Rapa Rosa Ree amejikuta akiingia katika trending siku ya leo kufuatia zile posti ambazo ameshare kupitia mtandao wa Instagram. Ukienda katika official page ya Rosa Ree pale Instagram, kuna posti kama mbili hivi siku ya hii leo zikimwonyesha akiwa yupo na mwanaume wa kizungu, yeye amependa kumuita mbaba wake. Posti ya kwanza kabisa ameiposti inamuonesha yeye, lakini katika slide ya pili inamuonesha Rosa Ree akiwa anashikana mikono na mwanaume wa kizungu, lakini kwenye upande wa caption amekuja ameandika kwamba siku ya kuadhimisha wa baba duniani, mposti mbaba wako hata kimkono tu. Then akaandika hashtag mbaba wangu. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Rosa Ree. Hii kitu ilienda viral sana na imewagusa watu wengi sana. Ukija kwenye upande wa comments, mastaa mbalimbali pia wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza kuja kutoa maoni yao kufuatia hii post ya kwake mwanadada Rosa Ree. Yupo Zuchu kutoka pale WCB amekuja ameandika shemeji yetu mzungu na pasipoti yangu imejaa, nitaendaje upload? Amekuja Rosa Ree amemjibu we shona sare tu na kutumia tarehe WhatsApp. Lakini pia Gigy Money amekuja ameandika asa itakuwaje, ni emergency ndio hii sasa we. Then akaweka kopa pale akaandika mbaba wangu ni kuposti au hautolipa pango, hongera baby. Rosa Ree amekuja amemjibu mthamini mbaba wako baby. Comment nyingine ni ya kwake Fid Q amekuja ameandika ha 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 sister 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 nimekuita mara tatu. Rosa Ree amekuja amemwambia andaa kanzu shehe. Mshenga mkuu kabisa. Maua Sama yeye amekuja ameandika oh, ikiwa anaashiria tu kwamba amependa taarifa hii. Lakini pia Raisi amekuja ameandika sasa je, sijui ulikuwa unasubiri nini miaka yote, nimelia sana. Rosa Ree amekuja amemjibu akimwambia ujana ni maji ya moto sister, nimekuwa. Comments ni nyingi sana, watu mbalimbali wamekuja kutoa maoni yao kufuatia posti hii ambayo Rosa Ree ameshare kupitia mtandao wake wa Instagram na ameandika siku ya kuadhimisha wa baba duniani, mposti mbaba wako hata kamkono tu. Kwenye posti ambayo inafuata caption inasomeka kwamba nasinzia nikikuwaza mbaba wangu. Ila hii hapa ni posti ambayo ameshare picha kama tano hivi, na katika hizo picha zote tano sura ya Rosa Ree ndio inayoonekana, lakini mkono pia wa mwanaume wa kizungu ukiwa umemshikilia mwanadada huyu unaonekana pale. Lakini pia katika slide ya mwisho amesimama Rosa Ree ameonekana kumkinga pia mbaba wake, kitu ambacho kimewafanya mashabiki pamoja na wadau mbalimbali ambao wanamfuatilia Rosa Ree kushinda kuelewa ni hasa sura ya nani ambayo inahusika moja kwa moja kuwa ndo mpenzi au mubaba wa kwake Rosa Ree. Pengine unamfahamu, hebu tuambie hapo kwenye comments ni nani. Pengine labda umebahatika kumuona live, sio kwenye posti za Instagram. Pengine ulishawahi kuwakuta Rosa Ree pamoja na mbaba wake. Hebu tuambie hapo kwenye comments, unadhani ni nani huyo mwanaume wa kizungu ambaye amemteka dada yetu Rosa Ree? Lakini pia maoni yako ni nini kufuatia penzi jipya la Rosa Ree kuonekana kuwa ni la furaha na amani kweli kweli? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi VOT Media. Tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 07547155.
376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.